Coalition says security and transformation of Northeastern will top its list of things to do if it wins the March election. Cord leaders Raila Odinga and Kalonzo Musyoka have toured the region and decried the state of neglect and insecurity witnessed in the region.
This came as the Amani coalition wound up its western tour with its presidential candidate Musalia Mudavadi still struggling to shed off the spoiler tag. KTN Sam Ogina reports.
The Cord coalition employed a two-pronged approach as they landed in the northeastern region to drum up support for the alliance. Prime Minister Raila Odinga led his ODM troops in a two-day tour of Moyale town, where he promised to transform the region he says has been neglected for ages.
Kwa wale wafugaji, tumesema tutaleta bima ya wafugaji, vile tulikuwa tumeahidi, na vile vile tutakuja hapa kujenga kiwanda hapa ya kichinjio.
All 42 communities katika nchi yetu hii tunataka kuleta usawa na haki kwa kila mahali.
On the other side of the region was Vice President Kalonzo Musyoka and his Wiper Party members vote hunting in Garissa. Accompanied by nominated MP Mohamed Affey, Kalonzo says the Cord Alliance is the best bet to stem out entrenched tribalism.
Unaweza tu kuwa kiongozi wa nchi hii ikiwa watu yako ni population kubwa kuliko wengine. Sisi tunataka kuamini wale viongozi wanataka kuzika ukabila katika nchi hii.
Hii ni familia ya Cord, familia ambayo imeamua kumaliza ukabila Kenya hii na kumaliza umaskini na kuleta amani.
Kalonzo condemned the terrorist attacks targeted at the border town of Garissa, saying they are failed attempts to divide the country along religious lines. The VP claiming Cord coalition will ensure security of the country if elected.
Vile visa vidogo vidogo vimefanyika hapa, hiyo ni mambo ya shetani na atashindwa, ama sivyo?
Elsewhere, the Amani Alliance wound up their Western Kenya campaigns touring Kakamega and Vihiga counties. Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi dispelling fears that he is a spoiler in the presidential race against Jubilee and Cord alliances.
Western tunaenda kutoa one presidential candidate tarehe 4 March, na huyo candidate ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Is the only one with a pair of safe hands to see this country beyond, and especially a transition period.
Wewe niambie, kuna kifungo gani kimetengewa kwamba kiti cha urais katika Kenya kitakuwa kiti cha Raila Odinga? Iko kifungo kama hicho? Kuna kifungo gani kwa katiba yetu ambacho kinasema kwamba kiti cha urais kitakuwa cha Uhuru Kenyatta? Kuna kifungo gani katika katiba yetu kinasema kiti cha urais kitakuwa kiti cha Mudavadi?
Amani kicks off another round of week-long campaigns in Jubilee Alliance running mate William Ruto's Rift Valley backyard next week. Sam Ogina, KTN.